Bima Pub, urahisi wa maisha.
Vyama vya wafanyakazi vilianza ile inaitwa the trade union curve, kwenda kwa trade union. Sasa Kiswahili chake sikijui, the trade union curve, unapanda hivi baadaye utashuka. Hatua ya mwanzo kabisa ya chini kabisa, ili chama cha wafanyakazi kizaliwe, kunaanza kuwepo na manyanyaso mahali pa kazi. Yale manyanyaso yanatikisa, yanatikisa, yanatikisa. Baadaye manyanyaso yakiwepo, kunatokea kitu kinachoitwa uasi, rebellion. Watu wanaasi mwajiri, wanamwona huyu anatunyanyasa na huyu, lakini hawezi kumwacha kwa sababu kwake ndo mkate upo. So wanakuwa na uasi ambao ni passive au active. Wakishakuasi, mwajiri anaongeza mbinyo, anaanza kupambana nao kwa sababu yeye ana sheria huku, hawa wana harakati. Baadaye wanagundua huyu anatushinda nguvu kwa sababu sisi hatuko rasmi. Kwa hiyo inakuja hatua ya pili, ya tatu inaitwa formalization. Huo uasi wanaotafutia sheria wa uformalize ili tukienda asiendelee kutunyanyasa. Wakisha kuformalize, mwajiri hatua inayofuata ana head hunt who are the key leaders katikati ya mfumo wa kisheria, anaanza kuwa fix. Wakiendelea kuungana, akifiksi huyu wananyanyuka sita, mwajiri anasema ngoja niwasikilize. Akisha kuwasikiliza, chama cha wafanyakazi kinagundua kwamba kumbe hatuna nguvu. Hatuna nguvu mbili. Nguvu ya kwanza hatuna wanachama, nguvu ya pili hatuna nguvu ya kiuchumi. Sasa inakuja hatua ya kujenga chama chao au kujenga hiyo trade union. Wakianza kujenga trade union, wanaanza kusajili wanachama, wanaanza kukusanya ada za wanachama, wanatengeneza mfumo, wanaanza kuwa wanaajiri na wao polepole. Baadaye wanagundua sasa kumbe pamoja na kuwa na hivi tunahitaji rasilimali nyingi. So wanakuja kwenye kitu kinachoitwa kujenga uchumi wa trade union. Sasa wakishajenga uchumi wa trade union, wakawa na pesa, wakawa na rasilimali, mambo mawili kati ya mawili, moja linaweza kutokea. Moja, watagombana, au kama Mungu amewatendea neema wataungana zaidi. Sasa wakigombana, mambo mawili yanaweza kutokea, au watakiua chama chao au watazalisha chama kingine. Sasa hiyo ni ruti moja. Ruti ya pili ambayo nitaka kuieleza ya kukua, wakikua wanagundua ala, sasa tuna rasilimali. Yaani wana uwezo wa kuitana, wakazungumza, wakasafiri, wakafanya mafunzo, wakawa very busy. Wanagundua sasa sisi kumbe tunachofanya hapa tuko sehemu ya mwajiri, na sisi sasa hawawezi tena kufanya harakati. Inahama kutoka harakati inakwenda kwenye kitu kinaitwa lobbying. Na lobbying imegawanyika makundi mawili, kuna political influence na economic lobbying. Yani wanakuwa kila mahali ambako mwajiri anataka kufanya jambo lolote lazima wahusishe, kama hivi ni lobbying. Wakikua baadaye wanajikuta kwenye lobbying, wanagundua huyu mwajiri huyu huko aliko yuko peke yake na sisi tuna wawakilishi humo ndani. Wanaanza kujenga hoja, bwana sikiliza bwana, sisi tunataka wewe mwajiri, wakati unaajiri mhasibu atokane na sisi, kwa sababu wana nguvu. Mwajiri atasema nileteni. Baadaye watakuja kugundua kwa mwajiri wako na huku wako. Baadaye wanaanza kugundua hata huyo mhasibu huko ametugeuka. Trade union duniani ziko hivyo. Baada ya hapo wakisha kupata political influence, kila kitu, siasa ya nchi wanatengeneza sera au nini, lazima uwaite. Basi vyama vya wafanyakazi hivi vinagundua tumeshachelewa, sisi tujigeuze kuwa chama cha siasa. That's the climax of a trade union. Ndio maana ukisikia vyama vinaitwa Labour Party, Genesis yake vilianza kwenye vyama vya wafanyakazi, vikakuwa, climax yake vinaenda kuwa chama cha wafanyakazi au chama cha siasa. Sasa utashangaa, utakuta chama kimeshafika level fulani ya lobbying, halafu kiko bize kufanya harakati. Mkifanya harakati mnakufa. Sasa sitaki kuzungumza hilo, ni somo la siku nyingine. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema, TUGHE, washirikisheni wafanyakazi au wanachama wenu kuisaidia serikali kuwaletea maendeleo wananchi. Pili, TUGHE, wakati wote mambo mazuri yanayofanywa na mwajiri yasemeni kwa sauti kubwa, kama ambavyo mnasema kwa sauti kubwa mambo ambayo mwajiri hajafanya. Kwa mfano, tuna madaraja ya wafanyakazi hapa, tumeamua yapandishwe kwa mseleleko kwa sababu kuna watu walirundikwa mahali fulani kwa muda mrefu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua tuwapandishe wafanyakazi hao kwa mseleleko wafanane. Hilo jambo TUGHE mliseme. Mliseme tena kwa sauti kwamba hili ni jambo jipya, hatukuwahi kuliona. Tatu, watembeleeni wanachama wenu muwakumbushe mambo mazuri ambayo serikali imewafanyia. Lakini msisahau wajibu wenu wa kuikumbusha serikali kutimiza wajibu wake kwa wafanyakazi wenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.